Give thanks now.
Rastafari.
Yes, I bless I can.
Selassie.
Ah, Kilanja, it's a long time we never seen you in a long, you see.
Yeah, man.
And I heard about you last week. I might have to come, but due to some few things, family things, we couldn't over show up.
Yeah. Right.
So, but I tool, give thanks for the life. Jah Rastafari, bless her.
Greetings, Rastafari.
Rastafari.
And this is Jah Army. Why and I within the spirit, you know, see? So we are uplifting this conscious music. We want people to know about Rastafarianism, the world thing. So, Ayatul, we have 30 minutes for you to understand. Wapendwa wasikilizaji wa Triple FM, leo tuna ugeni mkubwa ambao ulikuwepo toka Jumapili iliyopita na kaka Masai. Tunao kwenye nyumba kaka Ayatuli, tunaye Julian, tunaye Kilanja, Msuya, Toshi na Martin. Wote wako hapa kwenye mission moja kuja kufundisha Rasta Living.
Selassie.
Rastafari.
Isaiah.
So
Haile Selassie.
Umenisahau mimi bana.
and man Masai in the house.
Yeah man.
Yeah. Masai is our photographer today here in the house.
Yeah man. Cameraman.
Give thanks to. So for the Ayatuli, I might have to live the way for you. You come and indoctrinate the youth especially and raise awareness about Rastafari living and everything. And so we give thanks. It's a blessing for me to know now.
Yes, give thanks.
Say, you know, as Dennis Brown did say, across the border to the promised land, and this is the right time for you and I fulfill. No matter you come from Canada, no matter you come from Austria, all over the corner of the earth, our world is one world, you know. We have the same blood. So it's a high time in the Hana, we father the request with the grace of Jah Rastafari himself. I'm gonna have to give a place for introduction of this, you know. Yes, sir. You have to talk about them. Talk about it, what you want to tell the people today.
First, I would like to say greetings to everyone in Tanzania. And I would like to say a prayer first, which I usually do.
Yes, sir.
So I will say glory to words, glory to song, glory to the powers of the Most High, Haile I, Selassie the First. I'm going to read from Psalms 133.
Mm-hmm. Yes.
How beautiful and pleasant it is for I and I to dwell together in love and unity. It's like a precious ointment upon the head that went down the beard, even Aaron beard that went down to the skirts of his garment. As the dew of Hermon and the dew that sent upon the mountain of Zion. For there the Most High, Haile I, Selassie the First has commanded his blessing, even life and love forever.
Rastafari.
Haile I, Rastafari.
Selassie.
Rastafari living.
Yeah, what I would like to talk about today is as to why I and I wear our hair the way we wear it, what you call dreadlocks.
Relax, yes.
And also to let the public know that when you see one of I and I, don't, especially even if it's your son or your daughter, don't despise them because of their head.
Yeah, man.
And to know that this is the way the ancient people walk the earth thousands of years ago. Even the man who they call Jesus Christus, they commonly call him Jesus. And this is the way he walked. And when you look at the painting in the churches, you see a white person with long hair, okay?
Mm.
But we know that he was not white. But yet still, if you change the color, he looked just like I and I.
No black man.
So why, if you say you love God and he appear at that time in this way, why you hate his children in this time who appeared just like him thousands of years ago? It is called the Nazarene vow.
Yeah.
Haile I.
Selassie. Let me put it in a Swahili.
Rastafari.
Yeah.
Kwenye kituo leo hapa studioni tunaye kaka yetu Ayatuli, alichokuwa nakiongelea kama alivyosema, alivyosoma katika kitabu hicho kitakatifu na anavyoelezea kuhusu mada ambazo tutaziongelea leo, kwa nini tunaishi tunakuza dreadlocks zetu, na akasema kabisa kwamba hii ni mpango ulikuwepo toka enzi hizo za mwanzo kabisa kabla uvamizi wa watu waliokuja Afrika na vitu vingine, na hata Yesu mwenyewe alikuwa na dreadlocks. Na kwa hiyo kuna muonekano mbaya kwenye familia kwamba mtoto akiwa na dread au nani nani wanamchukulia vibaya, na kuna sheria ambazo zimewekwa ambazo za kukandamiza watu wasiweze kufanya hivi na hivi na hivi, lakini sio kitu kizuri. Na kwa sababu nao wameshaanza kutudanganya na kutuambia vitu vingi ambavyo vinatufanya sisi black tuonekane watu wa ajabu. Wamemfanya Yesu kuwa mweupe na kutupigia picha na kutuonyesha na manywele marefu na nini na nini, lakini ni wakati muafaka wa sisi kujitambua Kuweza kusonga mbele na kuweza kuwa watu kama sisi, watu ambao tunakubalika kama kweli Israelite wa kweli. Nadhani kaka Kilanja kuna utaweza ukajazia minofu kidogo kuelezea kwa undani kidogo.
Rastafari. Nadhani Rasta umeelezea kiundani na kiuhalisia kwenye ambacho Elder alikuwa anaeleza. Ni sahihi sana, naomba tuendelee.
Okay, bless her.
Rastafari.
Asante. Father Ayatul, we've just analyzed it in a Swahili for the youth them in the ghetto to know about this.
Yes, yes,
So we just throw down indoctrinating the youth and the world universal. It's a world in the universal.
yes, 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 yes.
It's a war right now we are dealing with, a spiritual war we are dealing with.
Spiritual war, exactly.
Yeah, man. Yes, sir.
Rastafari.
Rastafari.
And Tanzania is under attack spiritually.
True.
The people here have to be aware of the strangers that come amongst them and is trying to indoctrinate them and to take them away from the truth.
So,
But I and I, the Rastaman, are here to tell you the truth, because every religion that is here on this continent did not originate from Africa.
True.
The only one that originated here from Africa is Rastafari.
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 Yes, sir.
Because
Selassie.
Selassie.
the man who I and I say is God in flesh, he is Simba wa Yudah.
Rasta.
Where was he from? Ethiopia, the land of our fathers, the land where gods love to be.
Ethiopia.
And the sides of the north, the city of the great king, beautiful for situation, the joy of the whole earth is Mount Zion. It says in Psalms 87, behold, Philistia and Tyre with Ethiopia, for this man was born there, and the highest himself shall establish her.
Yes.
Haile.
Selassie I.
Selassie.
Yes, sir.
Rasta.
Yes, sir. I think this time I can tell it all I was in Swahili. We have give another brother in the corner, unaweza ukaelezea kidogo kama umepata kaka alichokielewa alichokielezea au nani anaweza kaelezea. Eh?
Alright.
Elezea.
Rastafari. Elder alikuwa anaeleza kwamba I and I tunamwangalia Haile Selassie kama mtakatifu na Mungu Almighty Masaya, Mungu katika mwili, na hii ni moja ya promise ambayo Mungu mwenyewe alisema lazima itakuwepo na ni atakuja katika mwili.
Mesia, Mesia. Ndio.
Kwa hiyo tunamtizama Haile Selassie I, na pia kama vile Zaburi ya 87 inavyosema misingi yake iko juu ya milima mitakatifu ya Sayuni. Jana yapenda maskani yote ya Yakobo kuliko maskani za Sayuni kuliko maskani zote za Yakobo. Umetajwa kwa mambo matukufu, we mji wa Mungu. Nitataja na Rahabu na Babeli miongoni mwao nijuao. Tazama Philistine and Tyre na Ethiopia ambayo ni Kush, ambayo ni Afrika, yeye alizaliwa humu.
Yeah.
Kwa hiyo hili neno halijapishana na ukweli ambao aya naye kama Rasta tunaamini. Rastafari.
Haile Selassie I.
Selassie.
Yes, sir.
Yes, and as to why I and I where I and I here in the Dreadlocks Covenant, it's to symbolize to you and to rebirth the Nazarene vow, because they say that the man who they call Jesus, but like I say again, we call him Jesus Christus.
Yes.
He was a Nazarene, right? They like to say, oh, Jesus of Nazareth, the son of David, great David, greater son, who has returned as the Lion of Judah, Simba wa Yudah. And if you read in your Bible, in the book of Numbers chapter 6, and I'm going to just read a portion of it, verse 5 of chapter number 6, Numbers chapter 6, verse 5, say all the days of the vow of his separation.
Yes. Yes.
Because when you put on your dreadlocks, it's a separation you do want it, because it's a sacred vow between you and the Almighty.
Yes, sir.
It said, there shall no razor, razor is what you take and cut your head, come upon his head until the days be fulfilled in the which he separate himself unto the Most High.
Yes, sir. Yes, sir.
He shall be holy and shall let the locks of the hair of his head grow. So when you stop combing your hair, nowadays I see people twist it up because they have commercialized it and make it into a style and fashion. But originally this is not no style and fashion, because many brothers suffer and police brutality, even I man, and many things I go to for this dreadlocks. So each grain of your hair When you stop comb it and it interwoven with the other one, it is what you call locks, because your hair automatically lock up.
Like it down yourself, man.
Yes, and it's because of who I and I praise, who is Rastafari, because when you see I and I, you know we say Haile Selassie.
See,
And the Bible tell you in the last days there shall come two distinctive mark upon earth, the mark of the beast and the mark of the Most High.
yeah, no, sorry.
He say, I shall write my name in their forehead. So that is why when you see a Rasta man, you know it's Haile Selassie the first.
Yes,
Rastafari.
Rastafari.
sir. Yes, sir. We always say the teachings are so important for you and I in this time.
Yeah.
And the way we see our things are one, and you see we have to do something, you know, something that will last forever. And they say, because the use them of them caught up in the material thing in the world of today. What go on is now entertainment. You see, so at this time we have to entertain them. That's why we are dealing with Father Iyatu, we are dealing with it.
Yeah.
So I think you should
Can you let him repeat in Swahili?
have put it in Swahili a bit
Right.
Yes, sir.
like Kilanja.
Right.
Put it in Swahili.
Ya Rastafari.
Selassie.
Ya kama Edamani alivyoongea, amezungumza ni jinsi gani na ni kwa nini Rasta tunabeba nywele, yani tunaacha nywele zetu zinakuwa ndefu. Na mfano mzuri amezungumzia habari ya Yesu Mnazareti. Maana yake mtu Rasta ni mtu mnadhiri, na mnadhiri maana yake hata Yesu mwenyewe alikuwa Mnazareti. Na maana kama alikuwa Mnazareti, mnadhiri, kuna mambo ambayo aliyafanya kama sisi Rasta tunavyofanya, ikiwa pamoja na kuacha nywele ziwe ndefu, ikiwa ni hiyo ni sheria moja ya mnadhiri. Na amesoma mfano, amenukuu mistari ya Biblia kwenye Hesabu 6 mstari wa 5. Nitaomba nirudie kidogo.
Karibu sana.
Selassie.
Bless I
Rastafari.
Ya inasema siku zote za kujitenga kwa no, siku zote za nadhiri ya kujitenga, wembe usimfikie kichwani kwake hata hizo siku zitakapotimia ambazo atajiweka wakfu kwa Bwana, atakuwa mtakatifu, ataziacha nywele zake za kichwani mwake zikuwe ziwe ndefu. Rastafari. Kwa hiyo unadhiri ni kwa mtu Rasta. Ukimuona mtu Rasta ameacha nywele zikawa ndefu, maana yake amebeba unadhiri, ni moja ya unadhiri wake, japo kuna mengine mengi ya ndani ya unadhiri ambayo tunafanya, lakini hili ni jambo ambalo kila mtu analiona. Utamtambua mtu Rasta kwa urahisi endapo utamuona kwamba amebeba nadhiri kichwani. Rastafari.
Selassie.
Selassie.
Yes, I. Yes, I. For that all, the brother himself have just analyzed it in a proper way. So I think you can move up forward with the doctrine and this.
Yes, and one of the reasons why I'm here also to join with my brothers and sisters is so that and I could teach the youth them the right way of what and who Rastafari is, because the public already get a bad image of I and I, and I don't want the youth them to go in the wrong direction and think that this is a joke. It is a serious matter. And one of the things that is troubling to I man personally, when I heard that even now as we speak, there's discrimination going on against Rasta in Tanzania.
True, sure, sure.
And how you could say you are a Christian country, also Islamic, another religion, but yet still a man is practicing his way that he see fit to worship his God. And you're fighting against him and his children and preventing his children from coming to school with their locks.
Yes, sir.
That is wrong. That is human rights violation.
Yeah. True, yeah.
Because if it is my religious freedom to choose and worship the God the way I choose, the way I want, and I say, it say raise a child in the way it should go, and it shall continue. So I have the right, just like how when I was young, our parents forced us to go these churches that is not even African. And today and I come and I see a new light. And we want to raise our child in that way so they don't go down in that road of destruction. Why is it That the schools are fighting against and want the children to remove the hair to come school. That is totally wrong. And I am pleading to the Board of Education and the ministers to please try and stop that because it is not right.
True. True.
Okay? We are here non-violent, non-political, non-denominational, but we are here to speak the truth.
True.
The truth might offend you, but at the end of the day, it is not a sin.
True.
Okay? You have to speak the truth, and the truth shall set you free.
True. Bless her.
Don't be upset with a man because he come and tell you, well, no, you're going the wrong way. This is the right way, because for hundreds of years, the slave master come and tell you this is the way to worship God. And we tell you, no, that is the wrong way. So even if you don't agree with us, you're not supposed to make force people to cut their locks for them to come to the school, because back in the days, we went through that in the West. And all that stopped now.
Yes, sir.
There's people with locks in every field and walk in society, in the Western world, the free, so-called free world.
True. Yes, sir.
So I and I are here to educate the people to let them know that to stop doing these things.
Yes, sir. True.
Aye, aye.
Selassie Rastafari.
Selassie, bless I thank you. Yes, sir. So, Father Ayatollah, I think that it's a good doctrine you're going on right here.
Yeah, like,
So I'm going to say now, we have some few minutes, almost like 15 minutes. Should we talk, emphasize more on talking about the locks, or should we go to the why we say Haile Selassie? Because I think 15 minutes those only remaining. So what's your suggestion, Ross?
well, I don't like if I could continue the topic about the locks and then, yeah, the other one when we come again, you know.
The other one the next time. Yes, sir. We should go deeper and deeper and deeper.
Yeah, because, yeah, right, but and they don't know.
People, they must know. Use biblical facts or whatever. Because they might just see them with the dreadlocks. They say no, no, no. Yes, sir.
And then I would like for, if not all, I wanted to the brethren them to like speak of their experience here as Rasta, you know, so people could know that I'm not just talking, but they could, so if they could repeat what I said before, I
Yeah, yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yeah. Yes, sir. Sasa yeah.
Right.
Kaka ameomba na sisi na nyinyi tuchangie kile ambacho tunakipata kwenye jamii na mmekuwa nyewe mkipata kwa sababu mmekuwa mkiwa na dreadlocks.
Sawa.
Labda kwa kifupi, naona mic iko mbali kidogo, lakini ningependa pia na kaka ongee hapa.
Yes. Ndio.
Kaka hata tungeongea ukaelezea yale ambayo umekuwa ukiyapata toka umeanza kufuga rasta na jinsi ulivyokuwa.
Sawa. Nilikuwa samani, lakini nilikuwa naona labda tungeelezea kwanza alichokuwa nasema, alafu ndo twende kwenye hiyo au
Alafu sababu itakuwa ni fupi chap chap.
Ah, okay.
yeah.
You should go on and with your topic and then finalize it.
Elezea, elezea.
Rastafari.
Yes, sir.
Elda alikuwa anaelezea kwa nini I and I kama Rasta tulikuwa tunaonekana katika muonekano wa Rasta Nazareti wa Kinaziri wa kuwa na dreadlocks, na ameelezea kuhusu ile namba chapter 6 kwa urefu zaidi na kuelezea kwamba sasa hivi ukiangalia kwenye jamii wengi wamekuwa na dreadlocks katika mandhari ya fashion au muonekano tu mzuri wa Kiafrika, lakini ni mwamko pia wa Afrika kuona kwamba kuna kitu ambacho kinazaliwa ndani yao. Lakini tukienda katika ndani kabisa kwenye misingi, I and I Rasta tunapenda kujua kwamba kama dini ambazo tulipokea kama mapokeo kutoka nje na hii utamaduni wetu wa Kiafrika ambao ni watu wenye dreadlocks na wenye kujitambua, wenye utamaduni wao wenyewe wa asili yao na kumcha Mungu kwa namna yao wenyewe, kwa nini ulikuwa umeletewa vita na kutupoteza, kututoa katika njia ambayo tulikuwa nayo na kutuletea njia ambayo ni ya tunaweza tukasema ni njia mpya au njia geni. Lakini Elda alikuwa anajaribu kuelezea pia kwa unakuta sasa watoto wa Rasta au watoto wa watu wenye dreadlocks wanapata shida kwenda shule kupata elimu na kutoa mchango wao katika jamii, katika ujenzi wa taifa, kutokana na kwamba na muonekano, kuwa na muonekano wa dreadlocks.
Ndio.
Kwa hiyo akasema hii yameelezea kwa kindani kwamba hiyo kimantiki ya mtizamo wa Mungu si sahihi, na kama uongozi wowote wa aina yoyote ambao unasimamia either ni dini gani au ni dini gani, unatakiwa uwape watu uhuru kama katiba ya nchi yetu inavyosema, uhuru wa kuabudu vyovyote unavyoabudu bila kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kabisa. Vunja sheria.
Kwa hiyo sisi kama Rasta tunalitambua hilo na dunia nzima inaitambua hilo, na ndio maana unakuta katika dunia nzima Watu wamepewa uhuru wa kuabudu. Ukienda China kule utakuta Buddha, na India wana Mungu wao, na Waafrika tuna Mungu wetu. Yaani tunamuita Jah yule yule katika namna yetu. Kwa hiyo swala la dreadlocks pia ameeleza kwamba si jambo jema kumfukuza mtoto shule na kumkatisha masomo kwa ajili ya kuwa na dreadlocks.
Dreadlocks.
Na tunapenda kwamba watu wengi watambue kwamba huu mwanamko ambao umetokea hapa, rasta kama rasta, hata Elder mwenyewe ameshapata mateso makubwa sana kutokana na muonekano huu hapa ambao tunao wa dreadlocks. Ingawaje sasa hivi kwenye jamii, katika sehemu za kazi mbalimbali sehemu, wapo haya naye ambao wana dreadlocks na wanaruhusiwa kufanya kazi sasa hivi, tunashukuru kwa hilo, lakini pia tunatakiwa Waafrika kama Waafrika na tunawasimamia yani mamlaka zetu wenyewe, tunatakiwa tupambanie huu muonekano wetu wa asili na tuupe fursa huru, kwa sababu pia hii ni sehemu ya kujitambua na sehemu ya kuheshimika na mataifa mengine kwamba pia sisi nasi tunajitambua na tumefikia hatua kwamba tunajitambua pamoja na yote yale ambayo tumepitia, utumwa, ukoloni mamboleo na ukoloni wa zamani na mambo mengine ambayo yanaendelea sasa hivi. Pia nchi yetu pia imevamiwa na mafundisho ambayo ni ya kigeni mengi. Kwa hiyo pia unakuta youth kama vijana yani wanakuwa wako katika hali ya kuchanganyikiwa. Ingawaje anataka dreadlock lakini haielewi kwa undani. Ndio maana haya naye leo tumekuja tuelezee dreadlocks kwa kindani ili mtu atakapovaa dreadlocks zake nje kule mtaani awe na ujasiri na kujiamini, na pia wale ambao wanashughulikia unakusimamia mamlaka mbalimbali watakapowaona watu wenye dreadlocks wasiwakandamize kutokana na kuwa na muonekano huu wa Kiafrika. Yaani hii ni ya kwetu wote. Aya naye Rastafari.
Rastafari.
Safi sana.
Mimi nilikuwa na nyongeza kidogo au ni swali sijui, kwa sababu siwezi nikaita it's just complaints kwamba zinaibuka namna hii, lakini sometimes we have to say kwamba how far we go, tumekwenda mbali kiasi gani katika kuweza kudai hizi, kwa sababu sometimes when we talk about those things like complaints and you don't act
Rastafari. Yes. Right.
against those complaints, inaonekana kama vile watu wanazungumza tu, it's just an illusion, something like ipo ipo tu inaelea juu nani juu juu, lakini hakuna kitu chochote kinachotokea.
Exactly. It's true. Right. Right. Yeah. Right.
Rasta community, how far you go to tackle those problems which you see?
Yes.
It's like a problem, so those complaints you are talking about.
Rasta.
Mmeenda mbali kiasi gani? Kwa sababu ukizungumza tu kama ninavyozungumza inaonekana kama wanalalamika tu, mbona sisi hatujawahi kuona hivi vitu vinatokea?
Yes.
Unaona, mbona sasa hivi kuna mashule mengi tu ya binafsi ambayo
Rastafari.
Wanaruhusu.
yanaruhusu, lakini it's not only about locks.
Yes.
Kuna watu ambao akifuga kanywele kidogo kakikua anapigwa mkasi, anarudi nyumbani tayari nywele zimekatwa, anaambiwa nywele zimekuwa zimezidi.
Rastafari. Rastafari. Yeah. Right, right.
Unaona, ukienda huko nakwambia kwamba it's all about uniformity, kwamba this is a school and all of us we must be in a uniform from hygiene and other things like clothes and everything.
Exactly. Uniform. Yeah, yeah. Right.
So huko kumekuwa kunafanyika vitu vya namna hiyo, na kwenye mashule wamekuwa wakienda namna hiyo.
Yes.
It's like in a police.
Yes. Right.
Unaona, ni kama kwenye nani nyingine, kwa mfano kwenye organization nyingine au taasisi nyingine.
Right. Right. Yeah.
Mashule ni like mashule na taasisi nyingine. Kwa mfano ukienda kwenye taasisi kama polisi, majeshini na nini.
Exactly. Exactly. Yeah. Yeah.
Ukienda majeshini nadhani mnafahamu hauwezi ukaajiriwa kama even tu umeweka tattoo.
Yeah, right.
They are not going to accept you to enter into an army.
Right. So.
Unaona, wanakuwa wana vitu kama hivyo ambavyo vinajitokeza. Kwa hiyo kila sehemu inakuwa na taratibu na sheria zake.
Yeah. Right.
Kuna shule ambazo mimi nafahamu ambazo watu wameweka locks watoto na wanaenda shule, unaona.
Yeah. Yeah.
Na kuna shule ambazo ukinyoa kipara tu ni tatizo, unaona.
Ni shida pia.
So you don't understand, are they what about Kwamba watu wanafunzi wawe na wanafunzi wawe na nywele, wawe na locks, wasio na vipara, au wanataka nywele za kiasi fulani, hawataki kipara kabisa.
Bole. Yeah. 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 Sawa Rasta.
Kama huyu akienda shule lazima watamwambia kwa nini umenyoa hivi.
Rastafari.
Unaona sasa, unaona kuna hivyo vitu ambavyo
Yeah, man. Yeah.
Confusion.
Yeah. Yeah.
confusion, unaona inatokea namna hiyo.
Yeah.
Sasa nyie baada ya kuona hii, kwa sababu ni Rasta community, mmeenda kufuata taratibu namna gani, au mmeenda far away, nani, mmeenda mbali kiasi gani katika kuweza kuhakikisha kwamba hili kama ni tatizo mnaweza mkapatia ufumbuzi?
Yeah. Yes.
Kwa sababu tulishazoea nyuma huko watu wengi sana walikuwa wamewekwa, sio shuleni, watu wazima tu, hata kama nyie hivi ulikuwa ukitembea ukikamatwa, kitu cha kwanza ukifikishwa polisi, they must cut your locks.
Exactly. Yeah, man. Ndio. Zimekatwa, yeah.
Naona.
Yes, sir.
Lakini tunaona hata ukienda mahospitalini mtu umeugua, labda ukalazwa hivi, unapofufuka kutoka kwenye ugonjwa unakuta amekata locks.
Yeah. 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 Amekata nywele.
Unaona sasa kuna vitu kama hivyo ambavyo vinatokeza.
Exactly. Yeah.
Nyie sasa kama Rasta community manake twende mbele na turudi vile vile katika solution kwamba sasa sisi we are not complaining, lakini tunataka tumeenda hivi hivi hivi.
Right. Right.
Yeah.
Sawa. Rastafari.
Haile Selassie.
Selassie.
Rastafari. Kitu ambacho tunakiongelea kwa leo kwenye upande wa dreadlocks ni awareness. Awareness, na kitu nashukuru sana kaka Masai kitu ambacho umekiongea kimsingi. Inaonyesha kuna confusion. Ukiwa hapa unahamishwa unatakiwa pale, na ukiwa pale unarudishwa hapa. Kwa hiyo inakuwa kama sisi Waafrika wenyewe hatuna mfumo wetu sahihi ambao tumeukubali sisi kama sisi. Yale mambo yote, hiyo confusion unayoiona hapo ni kwamba tumeletewa mifumo ya kigeni na sisi wenyewe hatuna ufahamu ulio wa ndani wa kiasilia kuhusu ile mifumo na asili yake. Lakini mfumo wa Kiafrika uko na ustaarabu na maendeleo na una civilization ambayo ni kubwa sana. Hapa tumeanza kwenye dreadlocks tu, lakini tukienda deeper utakuta Waafrika tulikuwa advanced sana kwenye mambo ya civilization.
Sana.
Hivi vitu wanatuletea kama ni ugeni, ni sisi actually ndio tulivyoanzisha.
Kabisa.
Umeona? Sasa sisi kama Rasta tumeshafika kwenye government na kwenye wizara husika kwenye swala la elimu. Kuna vibali ambavyo vimetolewa, kwa mfano watoto wa Kiislamu wanaruhusiwa kuvaa hijab.
Yeah.
Ndio kabisa.
Watoto wa Kikristo pia wanatakiwa kuvaa katika style ambao wanaipenda wao wenyewe na katika muonekano wanaopenda wao, na watoto wa Kirasta pia wanaruhusiwa kuvaa dreadlocks kwa wakati wa kuweze kupata masomo kwa haki sawa kwa watu wote. Na watoto wa Kihindi pia kama ni baniani ana nywele zake anaruhusiwa. Umeona? Kwa hiyo sisi tuna Rasta tunachosema hatutetei tu Rasta kama Rasta, lakini tunatetea watu wote kama jamii ya wanadamu. Maana ndio maana ya Rasta, yani tunatetea haki ya watu kuishi katika uhuru ambao unahitajika. Lakini pia sisi kama Rasta tumechukua hatua hiyo kwenda wizarani na serikali, na serikali inatutambua. Na ila katika usimamizi, swala tatizo kubwa tunaliona ni katika wale wasimamizi. Serikali kama serikali imeshaitambua, inatambua dini zote na katiba yenyewe inasema. Ndio maana nilisema hata katiba inaeleza katika kipengele kwamba mtu anatakiwa ana uhuru wa kuabudu lakini asivunje katiba. Na sisi Rasta tunaitambua hilo na nadhani dini zote wanazitambua. Ila sasa katika usimamizi ndio hilo swala la mkanganyiko ambao tuna kaka Masai amelieleza kiurefu.
Ni kweli.
Na yani ukiwa hapa unahamishwa pale, ukiwa pale unahamishwa pale, lakini hujui kwamba hao watu wanataka.
Ulishakuwa na any evidence ambayo mtoto ameenda shuleni akarudishwa kwa sababu ana dreadlocks?
Yeah man, Rastafari.
Yeah.
Yani na rafiki zangu wengi sana ambao
Na ulifuatilia kwenda kupata ufumbuzi huko ambako amefukuzwa shule kwa sababu gani amerudishwa
Kesi kubwa.
yeah, mimi mwenyewe personally nimeshaenda kwenye shule na nilikuwa na zile document za serikali ambazo zimetoa kibali kwa watoto kusoma kwa uhuru, ikichukuliwa swala la hijabu na swala la dreadlocks na swala la muonekano ambao mtu anapenda mwenyewe ambao kama labda ni dini nyingine zozote.
sababu ya locks?
Na nilishaenda shule za Meru, nilishaenda shule za hapa mjini kati, na marafiki wengi ambao walikuwa wanapata tatizo, unakuta baba sio dreadlocks lakini mtoto wake ni dreadlocks. Na nikaweza kuwasaidia kufika pale na kuongea na walimu na kuwaelesha, kuonyesha zile document, kutoa photocopy na kuwaachia ili wao katika wale wakaguzi. Swala linalokuja ni wale wakaguzi wanapokuja, wanapokuta watoto tofauti, wanashindwa kuamini kwamba katika jamii ambayo ina watu tofauti mchanganyiko, pia wale watu wanahitaji fursa ya elimu. Umeona? Sasa katika pale wanapokuja, yeye anaangalia kwamba watu wote katika jamii wanatakiwa wawe katika hali fulani.
Muonekano fulani.
Umeona? Bila kujua katika jamii kuna watu mchanganyiko na watu mbalimbali.
Sasa hilo ndo swala zima ambalo linaleta conflict. Lakini Rasta kama Rasta, ndio maana tumekuja kulizungumzia swala la dreadlocks kwa sababu tumeona mwamko mkubwa wa dreadlocks mtaani na tuna.